Tunatengenezaje misingi imara ya kitaifa hapa ili kusudi mwisho wa siku mambo ambayo yanakuwa yanahusu taifa letu tuweze kuyamaliza sisi pamoja, ikiwemo na hizi reforms, katiba mpya na yote ambayo mnakuwa mnahitaji.
Ukiwasikiliza viongozi wetu wakubwa wa chama, na kama umekuwa ukiwafuatilia, wanasema milango ya majadiliano iko wazi. Wapo tayari kujadiliana na serikali kuona tunatokaje kwenye huu mkwamo. Kwa ukiwapima kwa kauli zao na utashi wao, unaona hawa wana dhamira njema kabisa.
Rais Samia aliitisha 4R, maridhiano yakiwemo na mkafunguliwa vyama vya upinzani mikutano. Awali mlikuwa mmezuiliwa. CHADEMA ikaruhusiwa hadi kufanya maandamano, ilifanya katika majiji makubwa. Huoni kama ni njia rahisi hizo zilizowasaidia nyinyi kuweza kupenyeza ajenda zenu hata no reforms ikazaliwa?
Maliziano ni wakati mwingine nakuwa nasikitishwa kidogo na wanahabari, sababu maliziano haya ndugu yangu ilikuwa ni package, sio kama tunaelewana. Yaani kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha bana, sisi sasa tunataka hili, tunataka hili, tunataka hili, tunataka hili. Nadhani viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Heche amelizungumzia jambo mara kadhaa kwamba mchakato ule wa maliziano uliendaje. Serikali ya Chama cha Mapinduzi walibadili karata katikati ya mchezo, na ndio maana tumefika huku tulipo. Kwa kuna mambo ambayo yalifanyika, lakini kuna vitu ambavyo havikufanyika.
Labda njia ya kwanza ambayo mlitumia kupambana hadi mkapata maridhiano na vitu vingine ambavyo mmevizungumza haiwezekani kutumika hivi sasa na kupata ambavyo mnavihitaji.
Ni kwamba kila kipindi kinakuwa na mapambano yake. Sawa sawa. Haimaanishi njia ambazo ulizitumia mwaka fulani ukafanikiwa utazitumia na leo pia ufanikiwe. Pamoja mambo mengine yote, ukiniuliza mimi ninaamini katika majadiliano. Tukae tuzungumze. Shida iko wapi? Shida iko hapa, tunatokaje hapa? Sasa serikali hii hawapo tayari hata kwa hilo. Hawapo tayari hata kwa hilo.
Wanasema kuwa mpinzani sio kupinga kila jambo. Amos Ntobi, wewe ni kiongozi Nyamagana, kuna jambo gani unaona kabisa serikali ya awamu ya sita imelifanya katika wilaya ya Nyamagana ni la kimaendeleo haswa, hata wewe kutegemea kama CCM ingefanya kwa kiasi kile?
Kwanza niweke jambo moja sawa. Mimi Amos Boniface Ntobi nimezaliwa wilaya ya Nyamagana, wakati huo ikiwa inaitwa Mwanza mjini. Kuanzia nasari mpaka university nimesomea wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo ninaijua vizuri wilaya ya Nyamagana. Sasa basi, nirejee kwenye swali lako. Hakuna jambo hata moja ambalo limefanywa katika viwango ambavyo sasa ninaweza nikasema katika mambo 10 angalau hili serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya. Hakuna kwangu mimi, hakuna. Bla bla janja janja nyingi. Sasa mimi sio mtu wa janja janja wala bla bla.
Na labda neno lako la mwisho sasa kwa wanachama wa CHADEMA Nyamagana na hata taifa kwa ujumla.
Mimi niwaombe wanachama wetu wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya Nyamagana na mahala popote walipo, waendelee kuwa imara, tuunganishe nguvu kwa pamoja, tupaze sauti zetu, tuseme no reforms no election, no reforms no election. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo tuunganishe nguvu, tupiganie mabadiliko ya mifumo huru ya uchaguzi. Lakini kwa Watanzania wenzangu wenye vyama na wasiokuwa na vyama, na wao ni waombe watuunge mkono katika hii ajenda kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini pia niombe serikali ya Chama cha Mapinduzi ione namna ambavyo tunaweza kupata reforms katika uchaguzi.
Sema nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa BMG Online TV, ilikuwa ni the meeting ya siku ya leo hii, ikiwa ni Julai 14 mwaka ni 2025. Tulikuwa na Amos Ntobi, huyu ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Nyamagana.
Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mwenendo wa siasa za nchi, kubwa zaidi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kutokea mwanzo mpaka tamati, mwongozaji nilikopo ni David Edward na nyuma ya kamera alikuwa ni George Binagi. Nikutakie uwe na jioni njema.